Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu chifu kadhi Sheikh Ali Ngeruko, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mara, mwenyeji wetu Sheikh Sabah Qasim, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed al-Buhri, Mheshimiwa Mashekh wa mikoa Sheikh Kabeke, Sheikh Kabaji, Sheikh mzee wetu Haruna Kichabuta, wajumbe wa halmashauri mliopo, mashekh wa wilaya wote mliopo, makatibu, wenye viti, kina baba na kina mama, viongozi wa serikali na vyama, vyombo vya ulinzi, wanahabari, walimu wa madrasa, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru sana kwanza Sheikh wa mkoa ambaye ameminyana mpaka tumeweza kupata nafasi ya sisi kuja mkoa huu wa Mara, na ninavyoona alimtuma mtu maalum kwa ajili ya kuja kukefya kefya pale ofisini Bwana Kiumbe, na walillahi alhamdu, kazi yake alifanya vizuri mpaka tumeweza kufanikiwa kuja huku mkoa wa Mara. Na ni kwa nini asifanye hivyo? Na ilikuwa mimi mwaka 2019 ilikuwa ndio wakati wangu tuliokuwa tumekubaliana kuja, ukatokea awaik ambazo zimetuzuilia kufika, lakini nimpongeze vile vile shekhe wa wilaya ya Serengeti pamoja na mwenyekiti na katibu na viongozi wote wa baraza wa wilaya hii kwa kuweza kufanya maandalizi mazuri, pia mapokezi mazuri ya kupendeza, kufurahisha. Tulikuwa tumechoka, lakini uchovu ule umetoka kwa mambo uliyoyaona. Mapokezi yalikuwa mazuri. Nikwambie, mapokezi yale yalikuwa ya kuondosha warubba makhbasatin sharrun mina dukha, kwenda njaa ikawa ni nyovu zaidi kuliko kimbizi, yaani bora ya kuvimbiwa kuliko kuwa na njaa. Kukuta vyakula vizuri, kukuta mapishi mazuri ambayo akina mama wametutayarishia. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wakina mama zetu. Kwa hiyo tumekula tumeshiba, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini yale tunayoyafuata sisi kama viongozi wa baraza, tukitembelea mahala huwa kuna vitu tunavifuata. Vitu tunavifuata ni kuona maendeleo ya viongozi wetu na usimamizi wao kiuongozi yamefikia katika daraja gani. Lakini tumefurahi sana hapa Serengeti, tumekuta maendeleo makubwa na mambo yaliyofanywa katika muda wote mambo makubwa. Naamini kwamba wameielewa vizuri ile kauli mbiu yangu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kauli mbiu ambayo mahala popote na jambo lolote ukiingiza kauli mbiu hiyo, mafanikio yanapatikana. Hata katika mambo yako binafsi, hata wewe na familia yako, ukitumia neno jitambue, ukafanya kazi ya kuifasiri jitambue, ukachukua neno la badilika, ukaifanyia kazi neno badilika, ukachukua neno acha mazoea, ukafanyia kazi hata katika familia yako, maendeleo yatapatikana. Sasa kilichonifurahisha zaidi mimi na wenzangu ni kuyakuta maneno matatu hayo ya kauli mbiu yetu yamefanyiwa kazi vizuri.
Tumeona msikiti mzuri wa kisasa kubwa wa Aljumaa, lakini tumeona vibanda 27, kisha baadaye tukaongezewa kwamba kule juu kuna vingine vinne. Kwa hiyo tunahesabu kwamba ni vibanda 31 ambavyo vinamilikiwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Serengeti. Tumeona na Nursery School na majengo yake na tumeonyeshwa na maeneo. Kwa kweli tumefurahi sana kiasi cha kwamba hatuoni kama kuna umuhimu wa kuzungumza sana. Sisi tuwapongeze, tuwashukuru kwa sababu mmeweza kufasiri vizuri neno letu la Jitambue, Badilika, Wacha Mazoea. Kama tunavyosema siku zote kwamba lililonalo sasa hivi ni kujenga maendeleo kwa Waislamu, na kazi ya baraza ni kuuongoza Uislamu katika nyanja zote, katika ibada, katika uchamungu, katika kulinda dini, lakini na kulinda amani, kulinda utulivu, nchi iwe na utulivu, iwe na amani, na kuleta maendeleo kwa Waislamu na kuangalia Waislamu wana haja gani, wana mahitajio gani katika eneo lao husika. Kisha viongozi wetu wakafanyia kazi hayo. Hayo yote sisi kwetu ni furaha kama viongozi wa juu, ndio maana tunawapongeza sana. Mwisho niseme maneno mawili. Jambo la kwanza ni swala linalohusiana na amani. Tuendelee kulinda, kuichunga amani tulionayo. Tuendelee kuilinda, kuichunga amani tulionayo. Nifasiri neno moja tu ambalo linaeleweka na ndio tulivyoagiliwa kwamba kila mara tunapokutana uwe mtu wa kwanza kumtolea mwenzako salamu. Na kuna taratibu, hata watu wakiwa wamekaa na mwingine anapita amesimama, yule aliyesimama amtolee salamu yule aliyekaa. Fundisho tamko la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsiri ya haraka haraka, mtafasiri tu amani iwe juu yenu na rehema za Mungu na baraka zake, lakini tafsiri yake ni pana sana neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapomwambia mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, maana yake unamhakikishia kana kwamba umemwambia wewe hapo ulipo uko katika amani, wewe mwenyewe binafsi, familia yako, mali zako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani, usiwe na mashaka na mimi. Na mwenzako naye anakurudishia vile vile, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ikiwa na maana na wewe pia usiwe na wasiwasi na mimi, wewe uko katika amani, familia yako, wanao, mali zako na kila kilichokuzunguka. Hii ndio tafsiri ya neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio maana hakuna sehemu yenye amani kama peponi, lakini bado watu wa peponi wanaambiwa udkhuluha bisalamin aminin, wanaambiwa waingie katika pepo kwa amani na salama, kuonesha umuhimu wa amani katika eneo na katika nchi yetu ya Tanzania. Siku zote tunahimiza juu ya masuala ya utulivu na amani, na kitu cha mwisho ni almuwatana, uzalendo. Lazima tuwe na uzalendo wa kuipenda nchi, tuisaidie serikali, tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake na serikali yake yote kwa ujumla, tumsaidie katika kusimamia amani, utulivu na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi nzuri, iendelee kupendwa hivyo hivyo, kwa sababu dunia nzima leo wanaipenda nchi ya Tanzania kwa sababu ya ile amani ambayo ipo. Juzi juzi nilisafiri mimi, nilikwenda kule Abu Dhabi kwenye mkutano wa mamufti dunia nzima, nikakutana na mtu mmoja asema, wewe unatoka wapi bwana? Nikamwambia ana mimi Tanzania, natoka Tanzania. Akasema nchi naipenda hiyo jamani, ulifanyia utaratibu na mpango ukafika Tanzania siku moja, chukua business card yangu hii. Akanipa business card yake kwa na matarajio kwamba siku moja itatokea nitamwalika aje Tanzania, katika nchi ambayo anaisikia kwamba ni nchi ya utulivu, ni nchi ya amani, ni nchi nzuri. Ajenga mahaba na mapenzi makubwa ya kuipenda Tanzania. Hivyo basi, Kitu kizuri kinahitaji kutunzwa, kwa sababu amani ni neema. Msemaji anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ndio marefu inatosha. Utapokuwa katika neema, ichunge ile neema ulionayo, usifanyie mchezo, kwa sababu maasi, mambo mabaya mabaya, fikra mbaya, mawazo mabaya yaliyo ndani ya nchi na fikra za nchi zinazoletwa ndani, wewe ukazipokea hivi hivi, taharibu hii neema iliyopo hapa kwa sababu ya kujichukulia vitu ambavyo wewe mwenyewe huvielewi. Wao wenyewe wanahangaika na amani huko, wewe unakwenda kupokea maneno yao kwa ajili ya kuiharibu nchi yako. Ndio maana kuna jambo ambalo ni muhimu linaloitwa uzalendo, na katika jumla ya mambo ya wajibu kwa Muislamu anatakiwa kuwafanya, jambo la sita ambalo tumeliongeza ni jambo la kulinda nchi. Nchi imo ndani ya wajibu, kuna kuilinda nafsi, kuna kuilinda heshima, lakini mwisho kuna kulinda nchi. Nchi lazima uilinde. Kuna kulinda dini. Dini hii tulizokuwa nazo na tunafanya ibada zetu, tumeswali hivi punde hapa, tukolewa hapa katika hadhara kama hii, ni kwa sababu ya utulivu. Kama utulivu hakuna, haya yote hatuwezi tukatekeleza. Ndio maana ikawa ni wajibu kuilinda nchi, kuihifadhi na kuhakikisha kwamba amani yake inadumu. Lakini jingine ni kazi ambayo ameisema shekhe wetu wa wilaya hapa, kwamba amejisikia kigegezi kwamba amalize hotuba yake na maelezo yake, hali ya kuwa hakuwataja kina mama. Kina mama ni watu muhimu, tunalazimika sisi kuwaweka mbele, tunalazimika kukubali kwamba tunaweza tukawatumia katika kuleta maendeleo. Na mimi nadhani au na yakini hasa kwamba haya ndio yafanya, bila shaka mwashirikisha kwa kiwango cha juu kina mama, ndio maana tumeweza kufikia mahala kama hapa. Na mama, msivunjike moyo, endeleeni kutusaidia katika kuleta maendeleo ya dini yetu, maendeleo ya Serengeti yetu, maendeleo ya wilaya yetu na maendeleo ya nchi yetu. Kina mama, nyinyi ndio mliopokea Uislamu kwa mara ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kushushiwa wahai kwa mara ya kwanza, aliyemtuliza na kile kizaazaa kilichomkuta kule katika Jabal Hira alikuwa ni mama yule anaitwa Ummul Mu'minin Khadija binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Yeye ndio ameweza kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mambo ambayo yamemkuta kule katika Jabal Hira. Ile ilikuwa ni ishara iliyotengeneza Mungu tu ili tupate kujua kwamba kina mama wana umuhimu mkubwa sana katika jamii, na tukitaka tufanikiwe lazima kina mama tuwaweke mbele, kama alivyokuwa mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha. Baada ya kusema hayo, niwaombe kwa sababu sisi leo tuna safari, muwe radhi na sisi, na iko siku ambayo nimezungumza na Sheikh wa mkoa, tutaitumia siku hiyo kufanya ziara ya mkoa mzima, tutapata maelezo mazuri ya kuambiana kwa utulivu juu ya mambo ambayo kwamba natakiwa tuyafanye. Lakini mama, nyinyi mnao nafasi ya kubuni miradi, kubuni mambo ya maendeleo. Haya ndio ambayo tunataka katika Uislamu. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.